Tunaanzia kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans kugomea kwenda kuchezea Tabora. Malaika, habari yako bwana? Bana, leo mnyama yupo mzigoni leo. Bana, sakata lililopo hapa ni Dar es Salaam Young Africans anasema kanuni kwamba haikuzingatiwa ya kuhamisha uwanja. Wao kule hawaendi.
Mi nadhani kwamba siwezi kuwalaumu sana Da Yanga Africa, sawa, siwezi kuwalaumu kwa sababu za msingi. Ni Da Yanga Africa, wao ni akina nani? Lakini je, nchi hii katika swala la mpira kuna uongozi ambao ni BODI ya LIGI pamoja na TFF. Sasa kama kuna uongozi ambao wanaopanga ratiba, sawa, ratiba ya mechi, lakini pia yule mwenye mechi ndio anapanga ratiba. Kimfano, leo hii Yanga Africa anagoma kwenda kuchezea pale uwanja wa nani pale Tabora ambao tunaita uwanja nani? Uwanja CRDB. Sawa. Wamegoma kwa sababu gani na kwa nini wagome? Lakini kuna swali la kujiuliza swali. Ha?
Ndio.
Hata wao nao pia walishagoma tena na pia mechi wakapeleka wapi? Kule Amani. Kwa hiyo maana yake Yanga Africa wanazidi kutuonyesha na kutudhihirishia kwamba kumbe ni Yanga ni nchini kubwa kuliko BODI ya LIGI.
Wewe unalikubali hilo?
Mimi nalikubali sasa. Uniulize ndugu mwandishi, kwa nini niseme nalikubali?
Nakusikiliza.
Ninasema nakubali Yanga ni kubwa kuliko BODI ya LIGI, nakubali Yanga ni kubwa kuliko TFF kwa sababu za msingi. Hii mara ya ngapi na Yanga hajawahi kuchukuliwa hatua yoyote ya kisheria. Sasa yeye ni nani kila siku anagoma na akigoma anafanikiwa?
Lakini wao wanasema kanuni imevunjwa, inatakiwa masaa 72 waambiwe, lakini wao haijakufanyika hivyo, ndio maana wamegoma.
Kwani taarifa imekuja lini? Tafsiri ya masaa 72. Sawa. Ni siku ngapi hizo?
Siku tatu.
Ni siku tatu. Taarifa imetoka lini?
Juzi.
Na okay, na mechi lini?
Juzi, jana na leo, kesho wanacheza. Kesho.
Sawa, sasa wako sahihi. Kwa kanuni ipi sasa?
Wanasema wao walikosa tiketi za kwenda Tabora, kwa hiyo hawaendi.
Ndio maana nasema kwamba tatizo kubwa, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yanga pale BODI ya LIGI asilimia zaidi ya viongozi wote ni wale ni wanachama wa Yanga Africa.
Wanachama.
Viongozi wa BODI ya LIGI wale wote, mimi nakwambia, nakupa hiyo siri. Wale wote ni sio mashabiki, ni wanachama wa Yanga Africa. Na ndio maana Yanga kila jambo wakisema hapa tutaki, na kweli hawataki, na BODI ya LIGI haijawahi kufanya maamuzi kama BODI ya LIGI.
Au ndio yale tunacheza tuchezi. Tunacheza tuchezi.
Na ndio maana nakwambia hawajaanza kugoma hii. Wao wamekuwa ni mwendelezo, yani wanaendeleza. Wanaendeleza, lakini umeona mpaka juzi walitoa tamko kupitia msemaji wao Ally Kamwe. Walisema kwamba kwa nini kwamba mmechelewesha kumpa adhabu Selemani Mwalimu. Sasa hiyo kauli wanazungumza, maana akizungumza Ally Kamwe, maana amezungumza ni uongozi mkuu wa Yanga Africa. Sasa hiyo kauli nani ambaye alimpa? Hicho kiburi nani anampa? Je, BODI ya LIGI wamfanya nini? Mambo mengi juzi amezungumza. Yale hayajakwisha tayari wamekuja kuja kuyazibu mengine. Maana yake nini? Kwamba wanachokifanya wanakijua ni Yanga, wanachokifanya wanakijua, hawabahatishi.
Hii labda hicho wanachokifanya ndio kinachangia labda kushuka kwa ligi ya Tanzania.
Sio labda, ukisema labda maana yake bado hata mwandishi hauna uhakika. Lakini kwamba ya kuambiwa changanya na yako. Uoni, usikii. Yaani haya yanayoendelea, na ndio sababu kubwa ya Yanga Africa. Huu ni msimu wa pili anaishia hatua makundi kwenye klabu bingwa.
Kule hamna kumbeba au?
Nafikiri sasa hapo kidogo unakuja, yani unakuja sehemu ambapo mimi nazungumzia. Lakini sio wewe peke yako, yote atakayenisikiliza kwamba kubebwa kwa Yanga, Yanga mbebeo unaobebewa. Na ndio maana kwamba huu msimu wa pili na Yanga Africa na ubora wake wote anaishia hatua makundi kule klabu bingwa.
Sasa tunajiuliza swali moja tu. Swali moja tunajiuliza swali moja tu. Iweje leo Yanga Africa yeye ni kama yeye ni mwamba, ana uwezo mkubwa wa mpira, kwa nini anashindwa kusonga michuano ile, michuano ya wanaume ambao waliokomaa kwapa katika nchi? Maana yake kwamba kumbe Yanga Africa anajificha kwenye kivuli ambacho yaani anaona amejificha, kumbe watu wanamuona. Akienda kula na shenyentwa, akirudi hapa ni mbabe. Akiwa anashenyentwa, akirudi hapa ni mbabe. Bodi ya ligi ifike pale ijitathmini, na pia yani bodi ya ligi wajitathmini. Laiti kama mimi ningekuwa ni rais wa mpira nchi hii, nakuja kusema mimi ningekuwa kama ndo Wallace Karia,
Ndio.
mimi niseme wallahi, nakwambia kabisa, nakwambia kabisa, bodi ya ligi yote ningeipiga chini. Yaani bodi ya ligi yote ningeipiga chini kama mimi ningekuwa rais wa FIFA, yani rais wa TFF katika nchi hii.
Lakini mpira wa miguu unaongozwa kwa kanuni na sheria. Kwa nini kanuni wasizifate tu basi?
Waliotunga kanuni ni binadamu.
FIFA wenye mpira wao
Maana sema waliotunga kanuni ni binadamu, lakini lazima mtambue hizo kanuni zimetungwa na FIFA, lakini kila taifa wana utaratibu wao na uongozi wao
ambao kwetu ni TFF.
ambaye siku huku tunaita TFF. Hiyo TFF rais wetu ni nani? Ni Wallace Karia. Sasa mimi maana nasema mimi ningekuwa kama Wallace Karia, haki lai, mimi nakwambia bodi ya ligi yote ningeipiga chini. Bodi ya ligi nchini takataka.
Wewe malaika bana.
Bodi ya ligi nchi haioni, bodi ya ligi nchi haisikii. Wanafanya maamuzi, wanafanya mambo kana kwamba hawana elimu na pia hawajasoma. Kwa hiyo falsafa wanayoendesha bodi ya ligi na ndiyo falsafa sawa ya maisha yetu ambayo tunaishi nayo katika soka nchini. Mimi mwenyewe kwamba nilishangaa sana kuona kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ambayo kwamba Watanzania kila msimu huwa wanasubiri kwa hamu sana mechi ya dabi ya Kariakoo, mwisho wa siku bodi ya ligi wakaruhusu mechi kwenda Zanzibar.
Lakini na Zanzibar na wao si Tanzania hii.
Hapana. Na maana tunasema wa Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Kwa hiyo mnataka Watanzania wa visiwani na wenyewe wasipate uondo.
Uondo upi? Wao pia ligi yao. Unaposema uondo ni upi? Yaani wale hawapaswi kuwa na uondo, uondo wa Ngao TV au wao watakuwa waje huku, kwa sababu hii michuano, kombe hili sio kombe lile. Unaposema uondo, maana yake pangekuwa kuna vilabu ambavyo vya Zanzibari, sawa, ambavyo vinaruhusu kushiriki ligi yetu ya hapa bara. Hapo ndipo ningesema kwamba dabi kwenda kule ni halali, lakini dabi kwenda kule ile hii ni sawa na yaani sawa na uhaini. Wamefanya forgery. Bodi ya ligi wamekosea sana na wamekosea pakubwa sana. Na ndio maana mimi nasema nchi hatuna bodi ya ligi, nchi tuna nembo ya bodi ya ligi, ila tuna uongozi na viongozi. Na kwa hali kama hii nchi tutaendelea kuteseka na tutaendelea kuwa underdog na tutaendelea kuwa watu ambao wakuburuzwa katika Afrika hii katika maisha ya soka mpaka dunia itapinduka juu chini na juu chini, chini juu. Lakini kama wakihitaji kubadilika wanaweza kubadilika, ila kwa sababu wale wote wa bodi ya ligi ni wana kadi za yani za Yanga Africa.
Kwani shida ni kuwa na kadi ya Dar es Salaam Young Africans au shida ni kufuata taratibu na kanuni za mpira?
Sasa wewe unafuataje utakuwaje? Yaani kuna swali moja tu mwandishi na yote atakayesikiliza. Wewe ndio baba, alafu umepewa mamlaka uweze kumhukumu mwanao uliomzaa mwenyewe katika tumbo lako. Yaani umemzaa mwenyewe, umemtoa mwenyewe mtoto. Unaambiwa na mtoto wako unamhukumu mchinje, wewe unaweza kumchinja?
Kwa kosa gani?
Haijalishi ni ngumu kiasi gani. Magufuli mwenyewe tu alikuwa hana watoto lakini alikataa kumhukumu watu kunyongwa. Alisema hiyo dhambi mimi hiyo dhambi siifanyi. Kama huyu alioa mtu mmoja, mimi na watu 100, nawe dhambi zaidi. Kwa hiyo mtusitarajie kwamba eti kwamba wale viongozi wa bodi ya ligi wenye kadi za Yanga Africa mtegemee eti leo Yanga waweze eti yaani sio nisemeje.
Kuna mdau wa mpira niliongea naye mzee Mwangia, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, akasema kwamba kila taasisi unayoiona Tanzania kuna usimba na uyanga. Kwa hiyo mpira hautakaa unyooke. Yana ukweli hayo?
Mimi nafikiri kwa nini kazungumza kitu kama hiyo?
Kasema kwenye bodi kuna watu wa Simba na Yanga. Ukienda TPDL kwenye TFF kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo humo humo ndani kwa ndani wao wenyewe kwa wenyewe wanavutana wao kwa wao. Yana ukweli hayo ndani yake?
Yeye kwa namna maono yake. Ila mimi najua kwamba kwenye bodi pale kuna Yanga tu. Kuna kwenye Yanga kwenye bodi kuna Yanga tu. Lakini kwa upande mwingine atakisema yuko sahihi kwa sababu za msingi. Asilimia hata wewe mtoto akizaliwa cha kwanza ana focus Simba au Yanga. Na hii kwa sababu ndio timu pekee ambazo zimekuwa bora kwa miaka mingi. Yaani sababu yote hiyo ni sababu ya kuwa Simba na Yanga, kwa sababu ndio timu pekee zimekuwa bora kwa miaka mingi na zimeweza kusimama kwa miaka mingi mpaka leo hii. Tulikuwa na timu nyingi, tunaambiwa tulikuwa na Pamba ishachukua kombe nani, yani kombe la nchi, lakini mwisho wa siku
Ruvu Shooting
ikashuka. Sio kuna timu inaitwa nini, sio hivi, si vibariti, si nini, sio palikuwa na timu ambazo zilikuwepo na zilifanya vizuri, lakini mwisho wa siku zimeshindwa ku maintain kukaa kwa miaka mingi. Lakini Simba na Yanga wameweza kukaa katika game muda mrefu. Kwa hiyo lazima Usimba na Yanga hautaisha, ila viongozi wakiamua kubadilika, watoke wale wazee. Shida iliyopo kwenye BODI ya ligi kuna wazee wengi, kwenye TFF kuna wazee wengi.
TFF.
Tukiwaondoa wale wazee tukawaingiza Gen Z ambao ni vijana wasomi, mimi nakwambia kabisa serious, nchi hii mpira inakubadilika.
Yes bana, mnyama anadondoka saa 10 dhidi ya Singida Black Stars. Mechi tough, mechi dume. Unaongeleaje mechi?
Ni mechi ya Simba, tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda, haijalishi kwa kushinda kwa aina ipi. Ila mimi kama malaika wa Simba, Mungu amenipa maono kwamba mechi hiyo tunashinda. Pamoja na mchezo utakuwa ni mgumu sana. Yaani kitu ambacho nakiangalia mchezo utakuwa mgumu sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, huo mchezo tunaenda kushinda Simba, na naona kabisa Simba tutaweza kuongoza kipindi cha kwanza.
Shukrani sana.
Asante sana.